Unaona tunavyogongwa. Anyway, so wadau, leo tuko na gari moja ambayo ni very very special car, ni BMW X5 E53 ya kuanzia mwaka 99 mpaka mwaka 2005. Now, hii model in particular ambayo nipo nayo leo ina engine ya M54 B30 yenye CC 3000, which again tunaambia kila siku it's one of the best engines ever come from BMW. Sasa kwa nini kwanza tunanunua BMW? Hilo ndio swali la kwanza. Umeona? Hii yenyewe ni swali, ni jibu moja wapo. Unaona kioo kile kikishusha. Akipigi kelele, yani the motor haipigi kelele, it's very quiet and of course sio kama ipo quiet kama kwenye Rolls Royce, lakini I'm pretty sure motor za magari mengine ukishusha yes, inavulia hii kimya kimya tunashuka na panda. Lakini sababu nyingine kwa nini tunanunua hizi gari au kwa nini tunapenda hizi gari ni kwa sababu au heavy. Imagine hapa tunapiga tuta sasa hivi. Unaona? Yani it feels heavy, yani ni gari zito. Unajua unavyoendesha gari mtu unatakiwa ufeel kama unaendesha kitu, yani kitu kizito kama chuma, mashine. So unaendesha gari jepesi yani. Yani unajua hata feel yake, unaona steering yake ilivyokuwa ngumu yani. Yani ukifanya hivi gari unaona ina wobble, yani imetulia barabarani, it's very stable yani. Unaweza ukafanya hivi kwenye gari kama nani. Nafahamu anyway. Ngoja niwashe AC kwanza. Okay, yeah. Hapa we are good. Umeona? So, kwa nini tunaambia engine ya M54 B30 it's one of the best engines? Actually ziko, kuna M54 B22 ambayo ina cc 2200, alafu kuna M54 B25 ina cc 2500, alafu kuna M54 B30 yenye cc 3000 ambayo ni natural aspirated, haina turbo, which means iko less complicated. Kama iko less complicated, that means iko na chances ndogo zaidi ya kuharibika au kuwa unreliable. Na hii engine BMW wenyewe wanakwambia ni one of their best engines ever made. Na mpaka leo hii kuna engine ambazo zinatengenezwa kutoka BMW kama ile ni B58 ambayo imetoka kwenye juzi juzi mwaka 2015. Unaona? Inatumia the same layout kama hii hapa. Inaonyesha jinsi gani engine iko vizuri. In terms of power, ni gari ya zamani ya mwaka 99 huko, kwa power sio kubwa kihivyo, ina horsepower somewhere between 260 brake horsepower, 300 newtons meters of torque, lakini sijui BMW wameweka nini kwenye hii engine kwa sababu the numbers zinaonekana ziko chini, lakini the punch, unajua, yani ukikanyaga unaona, yani ukikanyaga inaondoka, yani just goes yani. Unaelewa, tofauti na magari mengine ambayo unaambiwa ina horsepower 300, lakini ukikanyaga you're like mbona kama bado ina struggle hivi, unaona. Lakini point is this is a very capable engine, ni engine ngumu kinoma, na ndio vitu ambavyo tunataka watu muweze kufahamu hivi kwamba BMW sio kwamba ni gari mbaya, hapana. Kuna engines ambazo ni very very problematic, yani wanaziita money pits. Unanunua hiyo gari yenye hiyo engine, unaishia kuspend hela nyingi kinoma kufix kila siku kidogo kidogo kidogo, mara hiki kimekufa, hiki kimekufa. Sasa ukizijua engine zipi za BMW ni nzuri, yeah, unakuwa una escape kuwa victim wa hicho kitu. So engine ambayo kwenye gari ni moja ya engine ambazo it's very very good. Alafu kitu kingine nini? Drive position. Mimi always nasemaga kitu kuhusu drive position. Gari ukiendesha gari unatakiwa uendeshe gari ukae huko juu, yani unajua barabara uione chini, yani unaangalia barabara hivi. Tofauti na gari unakaa unachuchumaa, unakaa hivi, like ah, come on man. Kwenye safari ndefu inakuwa haifai. Just angalia IST tulivyoitishia. IST tumeitishia ikajua oho kimenuka. Ah, Mark X subiri, ngoja twende. Angalia sasa, cheki navyo, angalia navyoondoka. Na ngoja tuwatafutie sehemu ambayo imekaa vizuri na barabara nzuri, alafu uone jinsi gani hii gari ilivyokuwa na acceleration nzuri. Alafu mind you, hii gari imetengenezwa kipindi ambacho BMW ndo alikuwa anamiliki Land Rover. Unakumbuka ile era ya Ford, BMW, Land Rover. Kwa apparently so many things ambavyo kwenye hii gari vipo kwenye Range Rover ile L322. So many components, electronics, sensors za kwenye off-road, apparently mpaka engine. Kwa mfano kama ile Range Rover ya L, ile Vogue ambayo tulikuwa nayo kipindi fulani hivi, ilikuwa ina engine ya M57 ya 3 liter ambayo ilikuwa ni totally BMW, engine ni engine ya BMW yote, ni mpaka transmission. Kwa inasaidia kujua hivi vitu kwa sababu kuna muda let's say mtu anaweza kuwa na hii gari, jamaa bado hujamuomba asafishe kioo. Anyway, kuna muda unaweza kuwa unashangaa unakuwa kuna let's say una Range Rover ama ile Vogue afu spare imezingua, au na hii gari afu kuna spare imezingua, lakini kumbe kuna spare ambazo zipo kwenye Range Rover zinaingiliana na hii. Kwa it helps kujua kwamba gari yako ni gari gani ambazo zinakuwa zinaingiliana in terms of spare pamoja na parts, kwa sababu magari yanatengenezwa, kuna muda yanatengenezwa under partnership. Yeah, ngoja tumpe jamaa. Yeah, ngoja kwanza amalize kazi kwanza. Alafu tumpe hela alafu. Umeona? Lakini all in all it pays to know this stuff. Ukijua kitu inakusaidia sana, kwa sababu kuna muda kuna kesi ambazo zinatokea mtu unashangaa ana golf anatafuta spare fulani na ikosa, then kumbe zinaingiliana na spare za kwenye Audi. So hata kwenye gari yenyewe same case, kuna so many parts za ndani ambazo zinaingiliana na ile Range Rover ya Vogue ya kuanzia mwaka, code name ni LC, L322. In terms of electronics za ndani, hii ni gari ya zamani kidogo, haina so many fancy features nyingi sana, lakini funny thing ni kwamba despite kwa gari ya mwaka 2003, it has cruise control. That means unaweza ukaiseti ikatembea speed fulani constant kwa muda mrefu bila kukanyaga pedo ya mafuta, kwa sababu believe me, hakuna kitu kinachosha kwenye kuendesha gari kama kukanyaga mafuta. Apparently msiojua hiki kitu, msiojua magari, mnaweza mkashangaa kwamba ni point ya ajabu. Ngoja nataka tuwaonyeshe jinsi gani in terms of acceleration hii gari iko vizuri. Mmeona ile Prado kule mbele ile? Sasa unaona inavyotembea, unaona inavyokimbia. Ngoja tuwaonyeshe sasa jinsi gani tunaweza tukaifikia within seconds. Angalia. Oh, hii hapa. Hii hapa. Tumeinyama. Hiyo. Kwa heri. Hii gari ya hela hii. Na mind you, hapa hata kibati sijakanyaga ni mguu ile. Kukanyaga mafuta mengi kiivo. Kawaida tu, yani I'm just going RPM 3000. Lakini tayari ile Prado tumeshaiacha kwenye maanani huko nyuma huko. And sasa this is the crazy thing, kwa sababu angalia engine, ukiangalia power yake na horsepower 268. Guys, horsepower 268 sio nyingi. Ni horsepower za kawaida kufanisha gari almost around, almost, hii gari weight yake ni almost 1.8 tons. Na horsepower 268 sio nyingi sana. Ni kuna Crown ambazo zinaitishia, zinataka kuifokea hii gari. Lakini mwisho wa siku tunaambia kwenye top end. Sasa kuna ndugu yetu mmoja juzi, tusaidiane kucorrect kitu. Jamaa ana Crown ambayo ni 4GR na CC 2500. Ana claim kwamba anaweza akaipita BMW X5 ya mwaka 2010. Yeah. It's very very naive of him to think that way. Kwa sababu unaweza ukaipita BMW let's say kwenye acceleration, labda kwenye off the line, kwa sababu Crown unajua ni nyepesi na nini. Yeah, ila mashindano sio off the line brother, mashindano ni who finishes first. Au kama ni sprint tunaangalia kwenye top end. Sasa ya Crown yako na speed 180 utaipita X5 wapi? Kwa I challenge him kwamba kama anaisha na maamuzi, alibeti milioni 1. Anaweza akaja akapata neno na hii hapa kwanza. Akinyama hii sasa ndo tumletea mwaka 2010. Aongee nayo kwa sababu yeah, we just need to put our money where our mouth is. Afu mambo mengine yaendelee. Point is, Watanzania tuna uoga sana. Mimi huwa every day nawaambia tuna uoga sana kumiliki ya magari. Guys, tuachane na hizo nani, hizo notion. Ni magari ambayo ni very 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 capable, kazi yako very friendly. Yaani yanataka tu uyafuatilie, uyajue. Yaani unajua ufuatilie kwamba muda fulani unatakiwa ubadilishe kitu fulani. Let's say mfano hii engine. Hii engine it's known for not breaking kabisa. Yaani ni engine, wanaitaga ndo kama the 2JZ ya BMW. Umeona? Lakini na yenyewe despite being bulletproof, kuna vitu ambavyo vinataka uvifanyie every now and then. Ikifika kilomita fulani, badilisha gasket. Ikifika kilomita fulani, nenda kabadilishe valve seals. Small small stuff, lakini tunaviignore hivyo vitu. Sasa mwisho wa siku tunaanza kusema oh, hizi gari ni mbovu na nini. Na wangu ni wewe mwenyewe tu ndo unazingua. Umeona? Lakini all in all it's a very good car. Mimi naipenda. Umeona? Unaweza ukaanzia hapa mtu ni level nzuri ya kuanzia hapa kuweza kufahamu magari ya Wajerumani. Umeona? Sio benchmark mbaya kuanzia.
So kama kuna kitu utakuwa umejifunza leo au una swali, unaweza ukatuambia kwenye comment. And at the same time usisahau, now this is the part that I love, usisahau ku download application ya Casandra, iko Playstore na Appstore. Kama unataka kununua gari unaweza ukafanya consultation, ukaangalia kule, ukajaza taarifa zako, alafu ikakusuggest ni magari gani ambayo yanakufaa zaidi. Alafu kumekuwa kuna complaints watu kwamba watu wa Airtel wanajaribu kulipia lakini wanakuwa wanashindwa kupata huduma. Tunalifanyia hilo kazi hilo swala na Airtel, kuna shida kwenye upande wao, naona wanashindwa kutupatia taarifa on time kwamba payments zinakuwa zimefanyika, tunalishughulikia hilo swala. Lakini kitu kingine ni kwamba unapopata suggestions za magari kutoka kwenye system ya Casandra, it's very important ukaangalia details za yale magari, kwa sababu ukisoma zile details utajua exactly gari gani unaweza ukalimiliki, kwa sababu tunakuwa tumeshakupa taarifa kama price ya hiyo gari, kodi yake, ushuru wake, in terms of fuel consumption, vitu kama hivyo ambavyo vinasaidia sana kuweza kujua kama okay, yeah, I think I can manage this car au no, I can't. Kwa nikifanya hivyo hakikisha maswala. Still bado tuko na BMW X5. Nataka tukuonyeshe tu jinsi gani how capable it is ukija in terms of off-roading. Watu wengi sana wanaogopa kuzipeleka hizi gari off-road, lakini you'll be surprised jinsi gani hizi gari zipo capable off-road. Mfano sasa hivi hapa tuko kwenye barabara ya vumbi, lakini tuko ndani hatusikii hata sijui mlio, sijui mara bushi, sijui mara nini, hamna. Very comfortable. Unaweza uka accelerate, unaweza uka speed up kabisa, sio? Inapokea, inaenda vizuri tu. Sasa hii gari ina double wishbone suspensions mbele na nyuma. Umeona? Double wishbone mbele na nyuma, na ndio maana tunaweza tukafanya vitu kama hivi kwenye off-road, ukakimbia na usidamage gari wala usisababishe damage kwenye kitu chochote, kwenye engine labda au kwenye transmission. Sababu double wishbone suspensions ni suspensions ambazo ziko very very capable. Kama nakumbuka kuna kozi tulitengenezaga ya suspension system zote za magari yote duniani. Sasa ukisoma kuhusu double wishbone utagundua kwamba ipo kwenye category ya independent suspensions. Kwa maana gani? Yaani tukiwa kwenye mashimo kama hivi, tairi ya huku ikipiga shimo, sawa? It not, yani haimaanishi kwamba tairi ya huku na yenyewe itacheza. Kwa hiyo inaweza tairi huku ikapiga shimo ikacheza yenyewe peke yake bila ku affect tairi ya huku. That's what independent suspensions means. Sasa double wishbone suspension though, it's really good. Iko very effective kwenye kufanya hiyo wheel articulation iwe nzuri zaidi. Kwamba tairi ya huku inaweza kacheza huku isicheze. Tofauti na zile ambazo zinakuwa ziko wanaziita solid axle suspension kama za kwenye Land Cruiser zile za zamani, ambazo tairi ya huku na huku inakuwa imeunganishwa na nani moja, na chuma moja hivi. Kwa that's the upside ya hii gari. Na kuna zingine ambazo kwenye gari zinakuja na air suspension, lakini yeah, those are very very expensive to maintain. Umeona? Yeah. So I hope mmepata picha nzuri zaidi. Kama mjapata picha nzuri basi imeisha hii.